ambaye anaendelea kutupa pumzi zake kutoka asubuhi hadi wakati huu ambao tunaendelea na utekelezaji wa shughuli zetu mbalimbali katika baraza hili. Mheshimiwa Naibu Spika, pili, kwa kuanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Afisa Mdhamini na watendaji wao wote wa wizara hii kwa kukaa kwa pamoja kwa utulivu na umakini mkubwa wa kuandaa hotuba hii ya bajeti na kutuletea katika baraza hili ambapo sasa hivi tunaijadili. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, naomba niwaombe waheshimiwa tumpitishie Mheshimiwa Waziri mafungu mbalimbali ili aendeleze au wafanyekazi kwa umakini mkubwa kuona kwamba yale matatizo mbalimbali yanayohusiana na sisi wanawake yameondoka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende moja kwa moja katika uhifadhi wa wazee. Mheshimiwa Naibu Spika, uboreshaji wa makazi ya wazee, sitotenda haki kwamba bila kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ambaye ametoa fedha nyingi sana kwa kuboreshewa makazi haya wazee wetu, ambapo yameondokana na ule muonekano wa zamani na sasa hivi yapo katika muonekano mpya wa kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais amewaboreshea wazee wetu makazi. Tumekwenda katika ziara mbalimbali kule Wete, lakini na Sebleni Unguja, tumeona jinsi ambavyo makazi yale yameboreshwa, yameingizwa vifaa vya kisasa, lakini pia wamejengewa katika maeneo ya michezo ili kuboresha afya zao. Hii Mheshimiwa Rais anastahili pongezi juu ya kuwajali wazee hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais pia ameboresha pensheni ya wazee. Sote ni mashahidi kwamba wazee wetu walikuwa wanapata 20,000, lakini sasa hivi wanapata 50,000. Kwa hiyo hili tunapaswa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwamba bado wazee anawajali sana na sote ni wazee watarajiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba sasa niende katika maendeleo ya jinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kipengele cha kusimamia haki za wanaume, wanawake na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana wizara kuona kwamba ipo haja kwamba ya kusimamia haki za wanawake lakini na wanaume, lakini hapa zaidi katika kwa upande wa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba kuzaa ni jambo moja, lakini na kulea ni jambo jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tumeona kwamba kuna uwajibikaji mdogo juu ya malezi ya watoto katika familia zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, yote haya mimi nasema kwamba yanasababishwa na ndoa kuvunjika, lakini yanasababishwa na kutofuata tamaduni zetu za malezi. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme sana kwamba mafunzo ya ndoa bado yanahitajika.
Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi wetu, juzi tulikuwa na bajeti hapa ya Wizara ya Utumishi ambapo tulizungumzia suala hili la elimu ya ndoa kwa wanajamii wanaotaka kufunga ndoa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba haitoshi tu kwamba tunapewa elimu ya ndoa. Tuangalie na sisi wanawake, lakini tuangalie na sisi wazazi. Huu ulezi wa watoto kwamba kuporomoka kwa maadili, lakini kuwa na malezi duni kwa watoto, wakati mwingine inapelekea kwamba ndoa zinavunjika mapema, vijana wanafunga ndoa hawatayarishi jinsi ya kukaa na familia zao au jinsi ya kuzitunza ndoa. Na wakati mwingine inapelekea vijana wanakwenda kwengine, pengine mtoto anapata, pengine mwanamke anapata mtoto peke yake, inakuwa ni tatizo sasa juu ya malezi. Na hili pia linasababishwa sisi wazazi turudini katika dini yetu. Kuna kikwazo ambacho sasa hivi vijana wanataka kuoa, lakini imekuwa ni kikwazo sisi wazazi tumeondosha ule utamaduni. Wanapokuja vijana kutaka kuoa watoto wetu, tunawapiga mahari makubwa kiasi ambacho vijana wanashindwa kufunga ndoa. Niombe sana wanajamii, lakini sote ni wazazi. Hebu turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambapo kinaelekeza mke mzuri ni yule ambaye anatolewa mahari kidogo. Kwa hiyo wazazi, utamaduni wetu ambao ulikuweko mwanzo wazazi wetu, kama isiwe ni sababu kwamba ya vyombo na kadhalika au kwa jumla kwa fanicha. Utamaduni uliokuwepo kwa wazazi wetu, walikuwa wananunua vyombo vyao mapema, lakini hali kadhalika wenye uwezo wa fanicha walikuwa wananunulia watoto wao fanicha. Anapokuja kijana kutaka kumstiri mtoto yule au kufunga ndoa, walikuwa wanapata mahari hafifu na wanafunga ndoa, na ndoa ambazo zina mahari kidogo ndizo ndoa ambazo zinadumu. Kwa hiyo hili naomba niliseme hili ili kuepusha hizi talaka kuvunjika kwa haraka haraka, kwa sababu watoto mara nyingi inakuwa hizi ndoa ni za kulazimisha. Sasa inapelekea mtoto hana uwezo wa kuhudumia ndoa ile, talaka zinakuwa zinatokea kwa mara kwa mara, na tunapelekea sasa watoto wetu kuhangaika na kudhalilika mitaani na kupata watoto ambao hawako bora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba niende katika haki za watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba kuzaa ni jambo moja, lakini na malezi ni jambo jingine. Watoto wanahitaji malezi mazuri na kutunzwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kulizungumza hili sitotenda haki kwamba kama sitowapongeza waratibu wetu, maafisa wetu wa wanawake na watoto. Hawa waratibu wetu wamekuwa wakihangaika kila siku, tunaona matokeo mbalimbali yanayojitokeza ya udhalilishaji. Wao ndio watu wa mwanzo wanaoripoti haya kupitia masheha na kwenda katika vituo vya polisi na kushughulikiwa matatizo haya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshauri Mheshimiwa Waziri, kitengo hichi kiboreshwe. Kuna majukwaa ya watoto ambayo yameundwa, sasa waendelee kuyaboresha na huduma zake. Watoto hapa katika kupitia kitengo hichi za haki za watoto au mabaraza ya watoto, watoto wamekuwa na mwamko, wamejua haki zao mbalimbali ambazo zinawastahikia. Wamekuwa wakipata elimu, pengine kukiwa na viashiria vya ubakaji wanatoa taarifa. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri aendelee kulisimamia na ziboreshe huduma hizi ili kuona watoto wetu wanapata haki zao, lakini wanajua haki zao ni zipi na zipi, ili kuondosha ule usumbufu ambao unatokea kwa watoto wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende katika kesi za udhalilishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Tumeona kila siku kunakuwa na kesi za mara kwa mara za udhalilishaji, lakini kesi hizi mara nyingi tunakuwa tunasikia yale matukio tu yakitajwa kwamba pahala fulani kabakwa mtoto, lakini pahala fulani kadhalilishwa mwanamke, lakini si mara nyingi kusikia zile hatua au uamuzi wa kesi ule wakati zinatolewa zile kesi. Kwa hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, hili naliomba au naiomba wizara na vitengo husika inayoshughulikia kesi hizi wao wanazisimamia na kutoa maamuzi ya haraka haraka hizi kesi ili kuondoa ule usumbufu kwamba ya wazazi au ya wazee ya wale walengwa ambao wamefanya matendo haya, wanapokuwa nje na kesi ikicheleweshwa, tayari wazazi ni sisi na kila mzazi ana uchungu wa mtoto wake. Kwa hiyo wanakwenda upande mwingine kuwashawishi wale wazazi ambao mtoto yule kafanyiwa matendo na hatimaye wanakataa kwenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo kesi hizi zinapobainika, vyombo husika tunaomba sana, zikiwemo mahakama zetu, lakini polisi sasa walisimamie kesi hizi zinatolewa hukumu zake kwa haraka, ili tuone udhalilishaji unapungua hasa kwa sisi wanawake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri ambaye ni Mheshimiwa Waziri aliye makini, na Mheshimiwa Rais hakukosea alipomteua huyu mama. Wizara hii yote inaongozwa na wanawake na wanafanya kazi vizuri sana. Kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo wanayafanya kupitia wizara hii. Tumeona kwamba wanasimamia mikopo, wanawake wamekuwa wakipata mikopo, lakini sasa hivi kuna mevuli ambayo imeundwa kupitia wao, na mevuli hii ambayo itakuwemo katika shehia, wilaya, mikoa na kadhalika. Imani yangu ni kwamba mevuli hii itafanya kazi vizuri kwa ajili ya kupatiwa mikopo ya kutosha. Nimefarajika sana, nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Rais wa Zanzibar. Kuna pesa ambazo za mikopo zimetengwa kupitia mevuli hii. Ni pesa nyingi ambazo zitatolewa. Kwa nimuombe Mheshimiwa Waziri alisimamie hili ili fedha hizi zitakapotolewa, kama ambavyo ameanza kupita kukagua hii mevuli yenyewe na vikundi ambavyo vimejiunga ikawa mwevuli mmoja. Kwa hiyo endelee kulisimamia hili ili tuone wananchi wetu wanapata fedha hii na wanajikwamua kimaisha na kuondokana kuwa na dhiki ya kuwalea watoto wetu kama ambavyo ilionyesha katika hotuba hii. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niseme kwamba sasa hivi si muda mrefu tunaingia katika uchaguzi mkuu, lakini wanawake ndio walengwa wakuu wa shughuli hii. Niwaombe wanawake wenzangu, muda utakapofika wa uchaguzi, nawaomba sana tusijishughulishe na kushawishiwa kwa ajili ya uondoshaji wa amani, yani tukawa tunashughulisha sisi ikawa tunashajiishwa tuingie katika matendo yasiyo mazuri, kwa sababu yanapotokea maafa sisi wanawake ndo ambao tunapata sana maafa, lakini watoto tunawaona tunahangaika na tunaona nchi za wenzetu ambao wanahangaika na kubeba watoto na mizigo kichwani, mama hana hata ule muda wa kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake, tumekuwa tukijionea wakati mwingine linatokea fujo, wanawake wanakuwepo mbele, unakuja uchaguzi. Niwaombe sana kina mama wenzangu, naomba tujue nafasi yetu, tukae majumbani, tukesha kurudi kupiga kura, tukae majumbani, tukae na watoto wetu, tuwapikie, tusubiri matokeo na tusijiingize katika viashiria visivyo salama, hasa kwa sisi wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu ni huo tu mdogo. Naomba kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alishatuaga kwamba anataka kwenda hija, Nimwombee kwa Mwenyezi Mungu inshallah safari yake nyepesi na atakabaliwe hija yake makabul. Na mwisho kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa miongozo yake, lakini na wewe pia kwa kutusimamia na tukaendelea na shughuli zetu za kila siku katika baraza hili. Lakini mwisho kabisa naomba niwapongeze wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini kwa niaba yao naomba niunge mkono hotuba hii kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, asante sana.